Tungekuwa na nafasi, kila diwani angesimama hapa aseme kwenye eneo lake tumefanya nini. Leo tuko hapa kwa ajili ya tukio la afya. Sasa wacha nianze na eneo la afya. Kwenye afya tuko hapa kwenye zahanati yetu ya Itezi, ambayo kama alivyosema diwani kwamba eneo lipo na mimi nitalikagua. Kama eneo lipo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atatuletea kituo cha afya hapa Itezi oye! Kule Iyela walikuwa hawana kituo cha afya, kimeshakamilika na kinafanya kazi, milioni zaidi ya 500 zimeingia pale. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Pale pia tulikuwa hatuna zahanati, mtaa wa Daniela umeshaletewa milioni 250. Pale pia zahanati inafanya kazi kama kwetu hapa ambavyo zahanati inafanya kazi. Sasa kule Nzovwe kituo cha afya kilishakamilika na sasa wamepelekewa zahanati. Hapa kwetu Itezi tumeanza na zahanati, kituo cha afya kinakuja, msiwe na wasiwasi. Lakini kule Itagano kuna watu wanatoka Itagano hapa hawakuwa na kituo cha afya, walikuwa na zahanati na sasa wana kituo cha afya, milioni zaidi ya 500 zimeletwa pale. Niendelee ama nisiendelee? Hilo ni eneo la afya pekee. Ametaja hapa mstahiki meya, zahanati zaidi ya 4 zinafanya kazi, pesa nyingi zimekuja hapa. Lakini leo tuko Itezi, nitaje hapo karibu na sisi Iduda, Mheshimiwa diwani wa Iduda yuko hapa. Pesa zimekuja nyingi, zahanati ile imekamilika, inafanya kazi sasa. Lakini pia nyinyi ni mashahidi, sisi wote wa bonde la Uyole tulikuwa tunaenda kutibiwa pale kwenye kituo cha afya cha Igawilo. Na sasa Igawilo imekuwa hospitali ya wilaya. Majengo makubwa makubwa yamejengwa pale, huduma kubwa kubwa zimeletwa pale, ili sisi tukitoka hapa Itezi tunaenda zetu pale karibu na tunapata huduma zote ambazo mwanzo ilikuwa mpaka tuzifate kule mjini. Kwa hiyo huduma za usafiri, foleni njiani, na hii foleni nayo tutaizungumzia kidogo. Kwa hiyo mambo yetu ni mazuri, pesa takriban bilioni 2 zimeshaingia pale kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo na mambo ni mazuri. Tukisema tumsifie Rais Samia watu hawataki. Sasa hutaki, unataka tukusifie wewe, umetoa mchango gani? Samia oye! Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu Wanaitezi, kazi inakwenda tena inaenda kwa kasi. Sasa hapo nimetaja vichache, niendelee ama nisiendelee? Kuna watu mmepita hivi karibuni pale Meta, mmeona lile jengo kwamba limeshakamilika au hamjaona? Sasa pale jamani, zaidi ya bilioni 11 zimeingia pale, ili kina mama tunapotaka kujifungua mambo yetu yaende sawia kabisa bila wasiwasi, si ndio jamani? Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tukisema kazi inafanyika, ndo kazi inafanyika. Sisi hatupiti kupunga mikono, sisi tunapita kuambia kazi nzuri ambazo Mheshimiwa Rais anafanya akishirikiana na sisi wasaidizi wake. CCM oye! Leo tutasema sana CCM hapa, japokuwa jengo hili kipekee kabisa. Tena sijui nimsimamishe au nisimsimamishe. Siku nilipokuja hapa, naona nataka nianze kuzungumza sasa changamoto alizosema Mheshimiwa Diwani. Nilipokuja hapa mara ya kwanza 2018, nilikuwa nimeletewa changamoto za ujenzi wa hii zahanati. Na kwa kweli ilikuwa imekwama. Wakati nikija tulikuta majani hapo yamejaa mpaka mimi mwenyewe na ufupi huu yalikuwa yananifunika. Kwa hiyo tulikuwa tumekwama kidogo. Lakini sasa tukaambiwa hapa tuje tukuamue. Wakati huo sikuwa mbunge jamani, sikuwa mbunge wa Mbeya mjini. Lakini tulileta mchango, ila mchango ule hatukuleta peke yetu. Siku ile walichangia wanachama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mchango wao kwenye ujenzi wa zahanati hii. Nikiwapongeza wao na wote ni mashahidi jamani, siku ile walikuwepo au hamkuwaona? Na mchango si walichanga? Lazima tutambue juhudi zao jamani, kwani lazima msifie mtu anayestahili sifa. Kwa hiyo kwa hapa Chadema walifanya kazi nzuri, lakini siku ile pia niwapongeze sana Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu na wao walichangia ile siku niliyokuja mimi hapa. Kwa hiyo pigeni makofi Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, kazi ile iliyofanyika wakati ule ndio iliyowafanya hata halmashauri wakaleta mchango wa milioni 10. Mpigieni makofi mstahiki meya. Kwa hiyo sasa ule mchango usingekuja kama humu yangekuwa yamejaa majani. Niwashukuru sana Wanaitezi kwa kazi mliojitolea kufanya hapa. Yule ambaye hakuleta pesa alileta nguvu yake. Jipigieni makofi na ninyi. Kwa hivyo kukamilika kwa zahanati hii ni mchango wa kila mtu. Sasa niwataje kipekee kundi hili, machifu wetu. Siku ile mlikuwepo pale kwa wingi sana, na wengine michango walikuwa wanatoa kwa kumuona chifu wake yuko pale, alikuwa anakimbia mwenyewe kuchanga. Hata mheshimiwa diwani, jamani, siku ile, mheshimiwa simama kidogo hapa na wewe nikutambue. Na mheshimiwa diwani siku ile naye alichangia mifuko 10 ya simenti, jamani, mpigieni makofi mheshimiwa diwani. Na wakati ule alikuwa hajatafakari bado kama angegombea ama vipi. Kwa hiyo alikuwa anatoa tu mchango, mpigieni makofi mheshimiwa. Haya, asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kukamilika kwa zahanati hii kunatupeleka kwenye hatua nyingine. Hatua ipi? Nimesema nitapita kutazama eneo, kama linatosheleza tutapeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili badala ya kuwa na zahanati, kwa sababu hii ni kata, tuwe na kituo cha afya kama ambavyo serikali inasema kwenye sera yake ya afya kwamba kila kata itakuwa na kituo cha afya. Sasa ndugu zangu, amesema hapa kabla sijaenda kuzindua hii zahanati, amesema hapa Mheshimiwa Diwani kuhusu changamoto ya maji, nami nimemsikia, na wakati akizungumza nilikuwa namuuliza mwenyekiti kwamba tuna changamoto ya maji kutoka bombani au hatuna mtandao. Amenieleza mtandao wa maji upo, lakini mabomba yale hayatoi maji. Sawa jamani? Sasa hii changamoto ni kubwa na mimi naielewa, ila niwaambie tu dawa yake iko jikoni inachemka. Sisi hapa tuko Mbeya jiji, hatutaki kuwa tunateseka na mambo madogo madogo kama hayo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka huu wa fedha ameleta pesa zaidi ya bilioni 5 ili tuanze mradi wa ujenzi wa mradi wa maji. Sasa huo mradi wa maji utatokea wapi? Mradi wa maji utatoka kule mto Kiwira. Mmeshausikia sana mradi, utagharimu zaidi ya bilioni 250. Lakini kwa kuwa ni mradi mkubwa, utaratibu wake unachukua muda mrefu zaidi kuliko hii miradi midogo midogo ambayo huwa tunaijenga. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, kazi imeanza. Na hapa mwezi uliopita, kama wengine mlifuatilia vyombo vya habari, wenzetu wa mamlaka ya maji ndio walikuwa wanatazama sasa zile nyaraka za wale wanaoomba ili wapate sasa ile nafasi ya kuanza ujenzi wa ule mradi. Kwa hiyo changamoto ya maji nimeisikia. Kwa sasa hivi tuna changamoto hii ya ukame, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mvua zimeanza na hiyo changamoto itaisha kwa muda. Lakini kwa maana ya jibu la kudumu kwa Wanaitezi mitaa yote minne kupata maji ya uhakika ni kukamilika kwa ule mradi wa Kiwira. Na Mheshimiwa Rais ameshaanza mwaka huu, ametupatia bilioni 5, ataendelea kutupatia na nyingine ili ndani ya muda mfupi mradi ule ukamilike, Wanaitezi wana Mbeya mjini tupate maji ya uhakika. Kwa hiyo poleni sana Wanaitezi, lakini msiwe na wasiwasi. Mbosso si amefika hapa. Kwa hiyo hilo ni kuhusu maji, lakini kuhusu miundombinu pia amezungumza, na mimi huwa napita humu humu barabarani, kwa hiyo naiona changamoto, lakini msiwe na wasiwasi. Jiji letu la Mbeya kwa upande wa miundombinu kwa kweli tuko nyuma sana, lakini tunajitahidi kupiga hatua kwa haraka. Na wengine mmepita mitaa mingine huko, inawezekana sio hapa kwetu, lakini mmeona huko kwingine magreda akipita akipita, na hata kwetu hapa Itezi yatapita. Msiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Zimezungumzwa hapa kuhusu kilomita 23 za mradi wa TACTIC, nazo zinakuja, lakini tumepeleka maombi mengine kwa sababu Mbeya mjini barabara tulikuwa nyuma sana. Tuna mtandao wa barabara wa zaidi ya kilomita 400 na hazina lami. Kwa hiyo tunafuatilia kwa karibu ili mitaa yetu ifanane na kwamba sisi tuko Mbeya jiji na hatuko Mbeya nyingine, si ndio jamani?
Sitaki kuwataja wengine, lakini barabara huwa zinaanzia mjini zinaelekea wapi? Zinaelekea kijijini. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mambo yatakaa sawa. Lakini wakati akizungumza hapa Mheshimiwa Diwani amegusia kuhusu barabara hiyo ya njia nne. Sasa kuna watu tumeshaizungumza sana hii barabara, wanaanza itaanza lini? Barabara nne, ndugu zangu wana Mbeya, ni mradi mkubwa sana, ni mabilioni mengi ya pesa. Kwa hiyo si mradi ambao tutasema ni kama greda au ile ya kujitolea wananchi tunasema unaanza kesho, hapana. Lakini mchakato umeshaanza. Sasa hivi hakuna upembuzi yakinifu, hakuna upembuzi wa kina, hayo yote tulishapita. Sasa hivi wanatazama zile nyaraka za nani apewe kazi hiyo ili kazi ianze. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, barabara hii itapanuliwa, na katika kipindi hiki kabla hatujafika 2025 mtakuwa mmeshaanza kuona hapa magreda. Sitaki kusema itajengwa ndani ya muda gani, kwa sababu ndio wale waombaji wanajaribu kuonesha kwamba nikipata mimi nitajenga kwa muda huu kwa pesa kiasi hiki, ndio serikali inayatazama hayo. Lakini muda si mrefu mambo mazuri yanakuja, na sisi Mbeya mjini tutaanza kidogo kufanana na majiji mengine, si ndio jamani eh? Mbeya oye! Mbeya oye! Hayo yote ndugu zangu ninayoyasema tusingeweza kuyafanya bila upendo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na niwaambie Wanaitezi, akija mtu akakwambia kwamba sasa wanasema kila kitu analeta rais, si ni kodi zetu. Kwani miaka yote mlikuwa mlipi kodi? Miaka yote mlikuwa mlipi kodi? Sasa kama ndio zimekuja saizi, kwa nini tusimpongeze huyo mkusanya kodi ambaye katika hizo kodi alizokusanya zingine anatukumbuka Mbeya? Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Itezi, kwa kusema hayo, pia Mheshimiwa Diwani amezungumza kuhusu mradi wa kupanda miti. Na sasa mvua inataka kuanza, ule mradi pengine unaitwa unasuasua, nadhani ni kipindi ambacho watu walipanda miti na mvua zilikatika mapema. Kwa hiyo kwa ile miti ambayo tulipanda kule milimani kidogo imepata changamoto. Lakini nazo taarifa ile ambayo watu walipewa wakapanda wao wenyewe kwenye mashamba yao huku bondeni imeshika vizuri na mambo yanaendelea vizuri. Lakini niwaambie tu Wanaitezi, ule mradi unaendelea, na sasa mvua zikishakolea tutaleta tena miti. Wale ambao wanao utayari wa mashamba yao kupanda hiyo miti wanapatiwa tena, wanapatiwa bure. Sio kwamba sisi tunapewa bure, sisi tunanunua ili tuwape bure, tutunze mazingira yetu. Na leo hapa tumekuja na miti kwa ajili ya kivuli. Hiyo sio miti ya matunda, lakini ya kivuli, kwa sababu ninyi wote hapa si mnaona tumekaa juani jamani. Siku tukija kutibiwa hapa tusiwe tunalikimbia jua huku nje tukiwekewa benchi. Kwa hiyo tutaanzisha hapa upandaji wa miti, na hili kwa kweli mstahiki meya yuko hapa. Tutahakikisha vituo vyetu vya afya, zahanati zetu na hospitali zote zinakuwa na miti ili kuwawekea mazingira mazuri wagonjwa wao wanajisikia vizuri wanapokaa kwenye kivuli. Hata kama mtu kazidiwa akikuta nje jua ndo homa inapanda, lakini akikaa kivulini mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hilo halitasaidia tu kwa ajili ya kivuli, lakini pia kulinda mazingira yetu wana Mbeya. Tunafahamu mji wetu kwa ajili ya miti imepungua sana, upepo ni mkali sana. Kwa hivyo tukiweza kuongeza miti itatupunguzia ule upepo ambao wakati mwingine unaizua hata nyumba zetu. Na kwa ajili ya vyanzo vya maji pia, kwa sababu tumesema hapa kuhusu ukame, lakini machifu wetu hapa wameonyesha utayari. Tunatamani vyanzo vyetu vya maji vitunzwe, na huko kwenye vyanzo vya maji kila mtu awe mlinzi. Asimsubiri chifu ndo akalinde, asimsubiri diwani ndio akalinde. Kila mmoja wetu awe mlinzi wa vyanzo vya maji ili tusiwe tunapata changamoto kama tulizozipata miaka ya hivi karibuni. Itezi oye! Itezi oye!
Oye! Oye!
Kwa hiyo leo pamoja na kuzindua zahanati ya Itezi, tutapanda miti hapa kwa ajili ya kuonesha hilo zoezi la upandaji miti kwenye zahanati zetu, vituo vya afya, lakini pia kwenye hospitali zetu, na pia kwa shule ambazo bado zina maeneo yale tunayoweza kupanda miti, tutafanya kazi hiyo ili Mbeya yetu iwe ya kijani kama ambavyo inaitwa Mbeya ya kijani. Yaani mtu akija akute kijani nyumbani kwako, akute kijani kwenye maeneo ya huduma, na wewe ujitahidi nyumbani pia upande mti angalau mmoja, si ndio jamani eh? Kwa hiyo zoezi la kupanda miti litaendelea, Na utaratibu utakapokamilika, mvua zikishaanza, mtatangaziwa ili wale wenye utayari waweze kugawiwa miche hiyo. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Diwani, ulisema na lingine au ni hayo? Sawa, lakini ulisema na lingine ambalo nilijibu au ni hayo? Haya, amesema, anaona na mwananchi kule anakumbusha. Amesema kuhusu changamoto ya ugawaji wa mbolea. Sasa hii ndo nimeisikia hapa, kwa sababu huko kwingine nilikuwa nasikia changamoto za wakulima ni za kwamba mbolea inapatikana mbali, yani inabidi waende kwa wakala ambaye yuko mbali. Lakini sasa inavyoonekana ni kwamba sio tu huo umbali, lakini kuna watu ambao haki yao hawaipati kwa ajili ya hawa ambao wamepewa hiyo kazi ya kugawa. Sasa hiyo kwa sababu ndo nimeipata leo, wacha niifanyie kazi, alafu tuone namna ambayo tutarekebisha hilo jambo, kwa sababu ndio tuko kwenye kipindi cha kilimo, ili wale wanaostahili mbolea ya ruzuku wapate mbolea ya ruzuku, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoanzisha utaratibu huo anatambua hapa Mbeya tuko wakulima, mashamba yetu yako kule, mengine tunayaona kabisa. Kwa hiyo hilo la mbolea pia tutalifuatilia, msiwe na wasiwasi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Wanaitezi, nimalizie kwa kuwashukuru sana sana, kwa sababu kila mtu ananiita Mbozio Mbozio, kila na wengine wananisoma huko kwenye mitandao nikijiita Mbozio, lakini jina Mbozio lilitoka Itezi. Kwa hiyo nimefurahi sana siku ya leo kurejea Itezi. Itezi oye! Mbozio oye! Kwa hivyo niwageukie machifu, niwashukuru sana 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 baba zangu kwa jina ambalo mnilipa. Kwa kweli limekuwa dawa, sio kwa watu wengine, lakini hata kwangu mwenyewe limekuwa dawa. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, nawashukuru sana sana. Sina maneno mazuri ya kusema, lakini ninawashukuru sana. Na mheshimiwa chifu wetu Lioto, naomba utanipelekea salamu hizi kwa chifu wetu mkuu, Chifu Mwashinga, kwamba ninashukuru sana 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 kwa heshima hii kubwa. Asanteni sana kwa kuungana nasi, na Wanaitezi, asanteni sana kwa kunisikiliza. Diwani mwenyewe alisahau, lakini nimekumbuka alizungumza kuhusu maboma ambayo yamejengwa kwenye shule mbalimbali. Sasa kwa sababu jamani, mbunge wa kujiongeza, nitaanza na ile shule ambayo nilishaenda, ile ya Tambukareli pale, kwa sababu wale pale nilishaona madarasa yao wamejenga, na kwa hivyo wale wananidai pale, tutapeleka bati na mifuko ya simenti ili mambo yakae sawa. Alafu shule nyingine pia tutazifikia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tuko kazini, si ndio jamani? Asanteni sana Wanaitezi kwa kunisikiliza.